Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi, siku ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu kwa wingi, kwani kuna wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa tunachukua walau dakika 5 mpaka 7 katika kukumbushana mambo mbalimbali muhimu. Leo tutakumbushana katika ubinadamu wetu tunaoishi hapa duniani na wanadamu wenzetu. Kwa hakika wengi katika sisi alhamdulillah tunajitahidi katika kufanya ibada na kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukasahau muamala baina yetu na wanadamu wenzetu. Ni lazima mwanadamu ukiishi katika hii dunia, pamoja na kufanya kwako ibada, uhakikishe ya kwamba baina yako wewe na wanadamu wenzako unaishi nao vizuri kwa tabia njema. Ni nyingi katika hadithi ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza na kusisitiza na kuonyesha umuhimu wa mtu kuishi katika maisha ya dunia kwa tabia njema. Ni hadithi nyingi ambazo Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameonyesha madhara ya mtu kuishi vibaya na wanadamu wenzake. Katika moja ya hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba wake kwamba mwamjua mtu ambaye amefilisika? Maswahaba wakasema ndiyo, mtu aliyefilisika ni mtu ambaye yeye atakuwa ameharibikiwa, hana mali, hana biashara, hana hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, siye huyo. Aliyefilisika katika umati wangu ni mtu ambaye anaswali swala zake, anafunga saumu zake, ana hiji, anakwenda umra, anatoa zaka na sadaka, lakini mtu huyu atakuja mbele ya Allah siku ya Kiyama hali ya kuwa aliwakosea wanadamu wenzake, amemtukana huyu, akampiga huyu, akamdhulumu huyu, akamnyang'anya huyu, akamuua huyu. Hivi vitampelekea yeye kunyang'anywa thawabu zake na wanadamu wenzake na kupewa dhambi zao, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hakuna kulipana isipokuwa ni thawabu na dhambi. Sasa unapowakosea wanadamu wenzako, iko hatari ukaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umefilisika. Allah atuepushe katika hao. Leo tutakumbushana kufahamu umuhimu wa mambo haya ya kuamiliana na watu katika maisha ya dunia. Tutakumbushana hadithi iliyopokelewa na Thaubani radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man mata wa huwa bariyu min thalathi, atakayekufa hali ya kuwa ameepushwa na vitu vya aina tatu, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia katika pepo. Vitu gani hivyo? Kwanza, alkibri, kibri. Mtu ambaye amekufa hakuwa kibri katika maisha yake kabisa, mtu huyu ni kwamba yeye safari yake ni ya peponi. Nini kibri? Tukiambiwa kibri, tukitaka kumjua huyu kibri ni nani, tutamjuaje? Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kibri ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alkibri batarul haq wa khamtu nnas, kibri ni kukataa ukweli na kuwadharau watu. Ukiwa na sifa hizi mbili, wewe una kibri. Maanake kibri kinaendana na kukataa haki. Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kutoa zaka, hutaki. Amekuamrisha ule riba, unakula. Allah amekukataza kula riba, unakula. Allah amekukataza kuzini, unazini. Hii ni kukataa ukweli. Unaambiwa uswali, hutaki kuswali, ufunge, hutaki. Huku ni kukataa haki na kuwadharau watu, ukajiona we bora, we ndio mwenye pesa, we ndio mwenye akili, we ndio mwenye elimu, we ndio mweupe, we ndio hivi, ukadharau wenzako kwa jambo lolote, ukajiona we bora.
We ndio kiongozi, we ndio hivi, basi jua wewe ni kibri, na ikiwa utakuwa na sifa hiyo huingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkhulul, fundo, chuki katika moyo. Yani mtu ukawa wewe umemchukia mtu pasina sababu za kimsingi, umfanyie mtu chuki, ufanye hivi, umwekee fundo mtu. Hili ni jambo katika Uislamu halikubaliwi. Muislamu anakubaliwa kumchukia au kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kumpenda mtu au kumchukia mtu, umeungana na mtu au umetengana na mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kupata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah, siku ya Kiyama. Lakini umchukie mtu, umweke mtu fundo, husda hivi bila sababu, wallahi hili ni jambo hatari sana kwako wewe. Na mtu wa tatu wa deni, na mwenye deni, ukafa katika maisha yako ya dunia ukaacha deni, ni kitu hatari sana. Na watu wengi, hii imekuwa ni jambo la kawaida watu kufa na madeni, na ni kwa sababu watu hawafuati sheria na taratibu za Allah. Allah ametuamrisha kwamba mnapokopeshana andikishianeni, na pale mnapoandikishiana kuwe na mashahidi. Vyote hivi watu wameviacha. Mtu anaenda dukani anakopa sukari, anakopa mchele, anakopa hivi, na watu wanaaminiana kienyeji, wanabaki hivyo. Kesho mtu anakufa, anakufa na deni. Na kwa bahati mbaya, saa nyingine mtu anatangaziwa hasa msikitini, anaambiwa jamani, kama kuna mtu anamdai marehemu ndugu zake sijui nani zake, watakuwa wao ndio wenye kulisimamia deni hili, alafu hawafanyi. Wakifuatwa sasa, bwana, sasa si tufanyeje? Marehemu ulikuwa wamdai, lakini kuna ushahidi gani? Sasa wewe wamdai, sisi hatuna. Wewe wamdai, sisi tufanyeje? Ametuachia watoto, ametuachia majukumu. Yanabaki ni stori ambazo mnampa marehemu wenu adhabu kali katika kaburi lake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumswalia maiti mwenye deni, na hii ilikuwa ni kawaida yake, mtu mwenye deni hamswalii. Akatokeza bwana mmoja akasema, mimi nitalipa hili deni, nachukua dhamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia, lakini baadaye ikawa kila akimwona anamkumbusha, ushalipa lile deni, ushalipa, mpaka alipomlipia akamwambia, sasa maiti kule ataondokana na moto wa kaburi. Hii maana yake ni kwamba wewe unapochukua dhima, nitamlipia, kisha usimlipie, maana yake unamtesa yule maiti wako kaburini. Kwa hiyo ndugu zangu, tujichunge na haya mambo yote. Haya ni mambo baina yetu sisi na wanadamu wenzetu, kumfanyia chuki mwenzako, kuondoka hali ya kuwa una deni, kuwa wewe ni kibri, unadharau watu, unajiona wewe mtu bora. Hivi ni vitu hatari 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 mbele ya Allah, na hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikatupeleka pabaya. Kwa mfano, ukizungumzia swala la deni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, hatoingia peponi mtu ambaye ana chembe tu katika moyo wake ya kibri. Kwenye deni Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yughfaru lishahidi kullu dhambi illa deni, anasamehewa shahidi yule mtu aliyekufa katika ushahidi, huyu anasamehewa kila kitu isipokuwa deni hasamehewi. Kwa hiyo utaona madhara ya vitu hivi ambavyo sisi tunakuwa saa nyingine tunavidharau. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshe duniani hali ya kuwa hatuna kibri wala hatuna chuki na mtu wala hatuna madeni, ili tuende kwake tukiwa na moyo uliokuwa salama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.